Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Yaqulu ba'dhu salaf: tuba liman taraka shahwatan hadira limaw'idi ghaibin lam yara. Hongera kwa yule ambaye aliyeacha matamanio ya dunia ambayo alikuwa na uwezo wa kuweza kuyatimiza matamanio hayo kwa ahadi ya mambo ya ghaibu ambayo hakudiriki kuyaona. Lamma alima almu'min as-saimu, pindi alipofahamu muumini muislamu ambaye ameamua kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, anna ridha maulahu fi tarki shahawatihi, kwamba hakika ya ridha kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala muumba wake ni kuacha yale matamanio ya nafsi yake. Qaddama ridha maulahu ala hawa, akaamua kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matamanio yake. Fasarat ladhatuhu fi tarki shahawatihi lillah, ikawa ladha yake katika nafsi yake ni kule kuachana na yale matamanio ya nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liimanihi biittila'i llahi alayhi, huku akiwa na imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona yeye, wa thawabihi wa iqabihi, na akitaraji Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kutokana na yale mazuri na khairi anazozifanya, wa iqabihi, na ameachana na matamanio ya dunia ili Allah aweze kumlipa thawabu, na vile vile ameachana na matamanio yake ya nafsi yake, ameachana na yale mazuri katika dunia kwa kuhofia na kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'dhama min ladhatihi fi tanawuliha fil khalwa, jambo hili la kuacha mtu matamanio yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo moja kubwa sana katika maisha yake kuliko kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza anapokuwa mwenyewe. Itharan liridha rabbih, ameyafanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutanguliza radhi za Mola wake subhanahu wa ta'ala ala hawa nafsihi, kuliko kutanguliza yale matamanio ya nafsi yake. Hakuacha maasiya, hakuacha kujizuia kula na kunywa isipokuwa kwa kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufahamu kwamba Allah anamuona na anataraji thawabu zake na anaogopa adhabu yake. Wa idha kana hadha fima hurrim li'aridhi as-sawm min at-ta'ami wash-sharabi wa mubasharati an-nisa, itakapokuwa mtu ameweza kuyafanya haya yaliyoharamishwa kwa kipindi cha saum, ameweza kuwa chakula pamoja na kunywa na ameacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, fayanbaghi an yataakada dhalika fima hurrima ala al-itlaq, basi yatakiwa muislamu muumini ajitahidi zaidi kuhakikisha jambo hili lisiwe tu katika kipindi cha Ramadhani, bali ahakikishe anayaacha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha katika kipindi chote cha maisha yake. Kazina wa shurbi al-khamri wa akhdhi al-amwali, kama vile kuzini. Ajitahidi muislamu kuepukana na tabia hii, aepukane na jambo hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haliridhii. Wa shurbi al-khamri, na vile vile kama mtu ni mudminul khamri, ni mtu ambaye ameizoea pombe, ni mtu wa vilevi, basi ajitahidi Kumuogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, na afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, na vile vile kudhulumu mali za watu au kuwakosea watu heshima zao na kuwadharau watu, na vile vile kumwaga damu za watu kuliko haramishwa. Afahamu muumini, afahamu Muislamu, inna hadha yuskhitu Allah, kwamba mambo haya yote yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli hal, kwa namna yoyote ile itakayokuwa, wa fi kulli zamanin wa makan, na katika muda wowote, sio Ramadhani peke yake na wala sio wakati wa saumu peke yake. Fa idha kamala imanu almu'min, afahamu Muislamu kwamba imani yake itakapokuwa imekamilika, imani itakapokuwa kamili, kariha dhalika kullahu, atajikuta yeye katika maisha yake ni mwenye kuchukia maasia zaidi katika maisha yake yote, haijalishi yuko katika kipindi cha Ramadhani au yuko katika kipindi chingine katika miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ametutaka tusidhulumu nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ameiweka miezi minne mitukufu kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo zaidi. Na aya hii haionyeshi kwamba katika miezi mingine watu wazidhulumu nafsi zao, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza maisha ya mu'min kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwaje katika maisha yake, aliishi katika hali gani mtume sallallahu alayhi wasallam? Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yake alikuwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ahyanihi, katika muda wake wote. Walihadha ja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alamati wujudi halawati al-iman, na kwa sababu hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka miongoni mwa alama, min alamati wujudi halawati al-iman, miongoni mwa alama za kupatikana uzuri na utamu wa imani katika moyo wa mmoja wetu, an yakraha an yarji'a au an yauda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allah, ni kuchukia mtu kurudi katika yale aliyokuwa akiyafanya, katika uovu aliyokuwa akiufanya, katika ukafiri wake, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala an anqadhahu Allah, baada ya kuwa Allah amemuokoa na kumwepusha na yale aliyokuwa akiyafanya. Kama yakrahu an yulqa fi nnari, kama vile mmoja wetu anavyochukia kuja kutupwa katika moto. Mja anafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachukia yeye kurudi katika yale aliyokuwa akiyafanya baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameusafisha moyo wake, kama wewe unavyochukia kutupwa katika moto siku ya Kiyama. Na vile vile saum ni sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni siri baina ya mja na Mola wake. La yattali'u alayhi ghayruhu, hakuna yoyote ambaye anayefahamu usiri wa funga kama yule anayefunga. Liannahu murakkabun min niyatin batina, kwa sababu saumu ni kitu ambacho kimefungamana na nia ambayo inakuwa ni siri ya mja yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. La yattali'u alaiha illa Allah, hawezi kuona nia ya saumu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili ni la Allah subhanahu wa ta'ala. As-sawmu la taktubuhu al-hafadha wa qila innahu laysa fihi riya, saumu haina ria, haina ria. Na vile malaika wao vile vile hawaandiki ujira wa saum, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu mimi na mimi ndiye ninayelipa saumu. Lianna al-insan yatruku shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, kwa sababu binadamu anaacha shahwa zake, chakula chake, kinywaji chake kwa ajili yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha kwamba saumu ni ya kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna as-saima taqarraba ila Allah bitarki ma tashtahihi nafsuhu min at-ta'ami wash-sharab wa hadhihi a'zamu shahawati an-nafs. Aliyefunga anajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha yale ambayo nafsi yake inatamani, kula anaacha, kunywa anaacha, na Hili ni jambo kubwa mwanadamu kuacha yale matamanio ambayo nafsi yake inahitaji, nafsi yake inahitaji ayafanye. Ndugu yangu katika imani, idha dhahaba Ramadhan walam yughfar lak fabiayi shay'in tafrah, utakapoondoka mwezi wa Ramadhan na ikawa haukupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukusamehewa dhambi zako, fabiayi shay'in tafrah, kwa kitu gani wewe unafurahi? Furahi itoke wapi ndugu yangu katika imani? Furaha itoke wapi katika nafsi yako? Idha lam yuktab ismuka fi sijilli alfaizin, itakapokuwa jina lako halikuandikwa katika waliofaulu, fabiayi sil'atin tarbah, bidhaa gani ambayo wataraji upate faida ikiwa umeuacha mwezi wa Ramadhan? Idha lam tastaghil hadhihi alawqat alfadila, ikiwa hautaitumia Ramadhani, hutautumia vizuri muda ambao una fadhila, muda ambao ni bora katika maisha yako, famata tuflihu wa tanjah, wakati gani basi ni muda gani ambao utautumia kwa ajili ya mafanikio? Naam, Ramadhanu madrasa, Ramadhani ni chuo. Al-ikhlasu fi lillahi shi'aru, ikhlasi kuwa na nia nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nembo ya Ramadhan. Wanushu walihsanu lilibadi itharu, na vazi la Ramadhani ni nasaha pamoja na wema ambao umeufanya. Wanashatu ila al-umuri an-nafi'a anisa, na uchangamfu ni kule kuyafanya yale mambo yenye manfaa, ndiyo kitulizano, ndiyo kitulizo cha mmoja wetu katika mwezi wa Ramadhan, ndiyo madrasa ambayo atakiwa ajifunze mwanadamu. Ramadhani, alilmu annafi'u walamalu salihu jalisuhu, mtu rafiki yake wa karibu inakuwa ni elimu yenye manfaa pamoja na matendo mema. Ndugu yangu katika imani, aljawarih, viungo katika mwezi wa Ramadhani, fi khidmati maulah, vinakuwa katika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Allisanu yalhaju bidhikrihi wa qalbihi yanbudhu bishukrihi, ulimi unakuwa ni wenye kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo mapigo yake yanapiga hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ha huwa Ramadhan ayuha alghafil, ewe ambaye umeghafilika, tujitahidi katika kipindi hiki cha Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, na Allah subhanahu wa ta'ala atufutie dhambi zetu pamoja na kujalia Ramadhani kuwa ni madarasa ambayo tutatoka kutoka katika madarasa hiyo hali ya kuwa nyoyo zetu zimetoharika, nyoyo zetu zimesafika kwa ajili ya kuanza maisha mapya yatakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.